Mpira unakwenda nje. Lassine Diop. Naam. Haya. Kushaanza mpira haraka haraka. Juma Nyoso. Jean Baptiste Mugiraneza. Farid piga bila mipango madhubuti. Hannington Karisebula anatambaliza mpira haraka haraka. John Kabanda cheza mpira vizuri sasa. John Kabanda jaza mpira vizuri kabisa, unakuja huku. Anarejesha tena mpira, anapeka mpira kule. Gonga mtambaa panya, anarudi kiwanjani. Ya kitendo kilichofanywa hapa na CJ Pascal baada ya shuti lile kugonga mtambaa panya na kurejea kiwanjani.
Ni shuti kwanza, niseme ni shuti nzuri ambalo limepigwa na limegonga mwamba. Wawa alikuwa na anatazama kwa goalkeeper wake Mwadini, lakini Aishi Manula. Huwezi kutoa lawama zozote zile kwa sababu tayari amerudisha kwa kipa na ni ufundi wa beki Wawa ambaye kwa kweli yuko makini, na niseme katika mabeki ambao kwa kweli kwa sasa
Nikiwa namaanisha kwamba kama ingekuwa mlinzi mwingine mwenye papala papala angeweza kupiga tu ule mpira ovyo.
Na ndio maana nimesema kwamba katika walinzi ambao mimi binafsi na wakubali katika nchi hii ni Pascal Wawa, ni miongoni mwa mabeki bora kabisa Tanzania.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetimia, wakati dakika hizi zikielekea mapumzikoni, Mudathir Yahya Abbas mfungaji wa bao hilo ambalo mpaka hivi sasa Azam wanatoka kiwanjani wakiwa wako mbele kwa bao, na hilo ndo bao lake ambalo alilifunga mapema tu. Mudathir Yahya Abbas, mara nyingine kwa mchezaji akifunga goli huwa ana furaha sana.
Mpira ni mchezo ambao unatakiwa timu iweze kupata goli. Unaweza mkapiga pasi nyingi, lakini kama hakuna goli hakuna ambaye anaweza kushangilia. Kwa hiyo ni wakati na ni faraja kubwa kwa timu inapopata ushindi, na mfungaji lazima ashangilie kwa jitihada zake zote.
Tathmini.